Twende moja kwa moja Kumbukumbu la Torati 32:30.
Amen. Biblia inasema, mmoja angefukuzaje watu 1000?
Biblia inasema Mmoja angefukuzaje watu 1000?
Wawili wangekimbizaje 10,000?
Anasema wawili wangefukuzaje 10,000? Kuwa wawili ni ulinzi. Mmoja atafukuza 10,000, wawili watafukuza 10,000. Mmoja atafukuza 1000, wawili watafukuza 10,000. Kwa mnapokuwepo wawili, hapa nazungumzia sasa umoja. Namba 2 nimekwambia namba ya umoja. Mtakapokuwepo mmoja au zaidi ya mmoja, kunakuwa kuna ulinzi. Kwa familia hata kitokea muombaji mmoja, uwaga anapigwa vibaya sana. Mtamkuta yeye ndo ana matatizo yote. Kaa kwenye familia ambaye anaombeaga wengine kwenye familia, ndio unamkuta maskini kuliko wote, ndio unamkuta anadharaulika kuliko wote, kwa sababu yuko peke yake. Na vita unakuta ni vita kubwa. Lakini wakiwa wawili, wakiwa watatu, wakiwa wanne, wanaweza wakafanya vitu vikubwa kwenye familia hiyo. Haleluya. Kwa kuwapo wawili ni ulinzi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa Yesu Kristo anawatuma wawili wawili kuwa ni ulinzi pia. Haijalishi ni kwa namna gani watasaidizana. Akishindwa mmoja, mmoja atapeleka taarifa. Eti mmoja afukuze 1000. Lakini tu wakija wawili tukaungana wawili. Hii nguvu inatoka wapi ya kufukuza makumi elfu? Shadrach, Meshach, Abednego walitupwa kwenye tanuri la moto. Katikati yao haikutokea disunity, yani kutokuwa na umoja. Walivyoambiwa mnaenda kwenye tanuri la moto, wakakubali wote. Wakasema sisi tuko radhi kwenda kwenye tanuri la moto. Bwana akituokoa, hata asipotuokoa tutaingia. Lakini Mungu wetu mara zote anaokoa. Walivyoingia kwa umoja wao, hakuna aliyesaliti mtu mwingine, wakadumbukia. Hapo nitegemea nimsikie Abednego anagoma. Anasema mimi nitasujudu. Kama wawili wataenda, let them go. Lakini wote wanasema tutakwenda kwenye huo moto. The moment wanatupwa kwenye tanuru la moto, wanakwambia na askari waliokuwa wamewapeleka waliuawa na ule moto. Nguvu ya moto ilikuwa ni mkubwa. Lakini the moment wanaingia, Yesu akawa katikati yao. Wakasema na tulitupa watu watatu, nao tunaona mtu wa nne. Kumbe Yesu anaongezekaga pale kwenye unity, anaongezeka mule kusaidia. Ilikuwa ni rahisi sana Yesu kusaidia Meshaki na Abednego kuliko Danieli alivyokuwa peke yake kwenye tundu la simba. Ilibidi Danieli na simba wote wajumlishwe ili Yesu aje aingie hapo katikati. Haleluya. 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 Danieli alikuwa ni mfungaji, neema ya ufungaji ikatoka ndani ya Danieli ikahamia kwa simba. Kwa simba ikabidi na yeye aingie kwenye mfungo. Haleluya. Kwa na yeye na simba wakafunga. Danieli akaongea tu lugha nzuri na Bwana alituma malaika wake akafunga makano ya simba. But in the grace in him, the grace of fasting ikahamia na kwa simba. Kwa na simba alikuwa akimwangalia Danieli aoni mtu, ilibidi Mungu abadilishe yule. Akiangalia anaona ni simba mwenzake. Shakarababoria. Kwa utaona sehemu zote ambazo watu walishikamana, Mungu alikuwa katikati yao.